Wanachama wa Simba Sports Club.
Kadi ninao, lakini napambania wasiokuwa na kadi.
Bana, inasemekana huna kadi.
Sawa. Sawa kama sina. Kwani kadi shilingi ngapi?
Sijui sasa.
Sasa kadi kama mtu una uwezo wa kununua jezi 7. Kila jezi moja 50,000 60, ushinde kununua kadi ya shilingi 50,000. Sema kuna vitu vinatengenezwa vionekane watu hawana kadi. Kuna vitu vinatengenezwa na kweli Simba mfumo upo kwamba kuto kutengeneza mashabiki wapya. Na hiki kitu ni kibaya sana. Hata kwa kiongozi wetu Murtaza Mangungu atakuwa hii swala la kuliangalia sana. Unajua yule ni mwenyekiti wa Simba na mwenyekiti wa Simba kumbuka anaongoza wanadamu. Na wanadamu kuna muda watakusifia, kuna muda watakuchoka au watakusema. Kwa hiyo ule muda wa kukusema jitahidi kuwarudisha watu kwenye converse ili wakuelewe. Sio tena unaanza kupaniki, unaanza kujibu majibu ambayo hayawezekaniki kwa sababu kauli anazotumia kwamba hao wanaoongea wanaopiga kelele kwanza sijaona wanachama hao ni mashabiki tu. Kwa hiyo anatengeneza ile hali ya kugawa mashabiki na wanachama. Wakati hizi klabu zetu zina mashabiki wengi kuliko wanachama. Inawezekana kidogo zetu Yanga ndo uwiano wa mashabiki na wanachama ndo unafanana. Lakini kama kwetu sisi Simba mashabiki ni wengi sana. Yaani kuna kwenye 100% mashabiki wapo karibia 90%, wanachama kwa 10% tu. Yaani hata watu 200,000 wanachama wafiki Tanzania wa Simba Sport Club.
Bana Mandala wanasema bana, wewe una ugomvi wako binafsi wewe na mwenyekiti Murtaza Mangungu kwa sababu hawapi hela. Ina maana nyie mnataka na nyie muingie kwenye mfumo mnaosema wale machawa wanaopewa hela. Nyie mnasema mna labda na nyie mnatafuta upenyo wenu. Kama umesoma comment yako katika post uliyopost asubuhi ya leo, umempost mke afu umetambulisha kwamba unataka ndoa. Kuna mtu amekuandikia pale chini kwamba mmenyimwa hela ya harusi ndio maana unamsumbua mwenyekiti.
Kwanza uzuri umenifuata ofisini kwangu. Jiko cha kwanza. Cha pili, nadhani sio mwenyekiti kwa sababu wale wanaopewa hela hawapewi tu hela hivi. Wanaomba, mwenyekiti, naomba unisaidie hela tiketi.
Hela tiketi.
Naomba unisaidie hela nini. Kwa hiyo haje kiongozi wa Simba, haje mtu wa Simba nani shehe kumwambia nisaidie sijui nini. Mimi kwa nimesafiri labda na timu, nimeenda sehemu nimetumia gharama zangu. Na mimi kwanza safirigi na timu.
Lakini nasema chimbuko lote kwamba ulikatazwa kwenda Morocco. Ndio ugomvi wote?
Hakuna, mimi Morocco sikutaka kwenda. Na yupo mtu kanilipia tiketi na kuna mtu kapewa tiketi, basi mdogo wangu kama hujui.
Inasema ugomvi wako na Mandala ulianzia kutoenda Morocco.
Mimi nimelipia tiketi na mtu wa Ulaya, ila mimi kwa kazi zangu nimebana, nikasema mimi siwezi kwenda. Akasema hii tiketi kuna mtu nampa na huyo mtu hajijui kama tiketi ilikuwa ya kwangu na siwezi kuongea.
Mandala bwana anasema nyie
wewe na nisikilize mdogo wangu. Kuna mtu katia tiketi Ulaya. Hiyo tiketi nitakuwa niende mimi. Lakini kutokana na shughuli zangu nimesema mimi siwezi kuacha shughuli zangu kwa sababu nimeajiriwa. Siwezi kuacha ofisi nikasafiri siku 3 siku 4 nje ya nchi. Ile tiketi yangu ilibidi apewe mtu mwenye nafasi, lakini huyo mtu mwenye hajui kama tiketi ilikatwa mimi, kapewa hajui. Kwa hiyo hilo swala sio, sikiliza mdogo wangu. Sisi tunapambania Simba. Sawa.
Mandala
nisikilize wewe. Kwani kipindi naenda KMC kwa TCF Simba?
Unasifia Simba.
Kwa tusifie viongozi.
Unasifia.
Kwenye ubovu tukiona tunaongea. Umetukosea tunakwambia tupishe. Kama kosa sisi kuambia viongozi atupishe, hilo ndo kosa letu. Kama kosa kuongea ukweli kwamba timu imefanya vibaya, hilo ndo kosa letu. Lakini kama tumekubaliana tunaitengeneza Simba, Simba atakuwa kweli tuitengeneze. Msimu uliopita tumeitengeneza Simba tukafukuza wachezaji na baadhi ya wachezaji walikuwa wachezaji muhimu kwenye timu. Kama Mwamba Lusaka alikuwa mchezaji muhimu. Namba 10, mtu wa kuamua mechi. Tulikubali Chama aondoke kwa sababu tulionekana ni ugonjwa wa timu. Msimu huu tunachunguza, tunaona upande wa ugonjwa ni wa viongozi. Kwa hiyo tunahitaji hao viongozi sio watupishe. Kwa ajili ya kutengeneza nini? Simba kwa maslahi mapana ya timu yetu Simba Sport Club.
Hapo hapo katika maslahi mapana. GB 64 alisema wewe, aliwataja pale na anaandika akasema nyote nyie mnapiga tu kelele.
Unajua wangu kuelewesha kitu mdogo wangu. Umeona tunaposema timu inaunganisha mashabiki, wachezaji, wanachama, wafanyakazi wa timu, viongozi. Mimi hapa, umeona mimi au shabiki? Wote wanaipambania timu, wote. Mashabiki, wanachama, viongozi. Ila katika hawa kuna wanaotoa na kuna wanaoingiza kupitia kwa kitu kimoja cha kupambania. Unanielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Shabiki yeye anatoa, aingizi.
Kiongozi anaingiza hatoi, mchezaji anaingiza hatoi, kiongozi anaingiza hatoi. Tafsiri yake nini? Shabiki anachotafuta kwenye timu ni furaha, si ndio? Kiongozi anatafuta furaha, anatafuta na maisha yake kulipwa mshahara. Nakosea? Ligi imeisha, ubingwa hujachukua. Kiongozi utalia umekosa ubingwa, lakini mshahara wako unaingia. Nakosea? Shabiki haingizi kitu zaidi ya furaha, lazima alalamike. Ukimwona shabiki wa Simba anavyolalamika sio mjinga, akakosa kitu anachokitafuta. Sawa sawa kama vile umuonge mwanamke afu hataki kuja kwako.
Sawa sawa umuonge mwanamke?
Yaani kushabikia timu isiyochukua ubingwa ikupe furaha.
Ndio.
Sawa sawa unaonga mwanamke halafu kwako haji.
Atokezei mageto.
Ndio sisi tunanunua jezi, tunalipa viingilio, mwisho wa msimu tuchukue ubingwa. Tucheke. Msimu wa kwanza tunatengeneza timu. Msimu wa pili tunatengeneza timu. Msimu wa tatu tumeacha mbali na timu, tukasema timu yetu mbovu. Msimu wa nne kombe tunaliona ili hapa tunalichukua, tumekosa mara tatu. Tulichukua kombe hilo hapo mechi ya mwisho. Mechi tutengeneze mazingira tuchukue kombe. Tunaletea uzembe, Yanga anachukua ubingwa, tunapigwa mara tano. Tucheke. Ukiongea unaugomvi na mtu. No, sisi tunaipambania Simba, tunaongea kwa ajili ya Simba yetu. Leo hii mnatuona hatuna akili. One day mtakuja kujua tunamaanisha nini. One day, siku hiyo moja mtajua sisi tunamaanisha nini.
Sasa nikuulize kitu kimoja. Hivi unaamini huu msimu Simba amefeli?
Simba haikufeli, ndio maana nimekwambiaje? Kombe unaliona lile pale, timu iliyofeli haiwezi kuiona kombe hilo. Msimu uliopita mwaka jana ndio nikakwambia kikosi kibovu. Huu msimu kombe hilo hapo, Simba mbovu babu, Simba sio mbovu. Simba sio mbovu.
Simba sio mbovu. Hilo tunakubaliana.
Simba sio mbovu. Wewe vipi wewe? Simba mbovu?
Sasa mbona mnalalamika sana mashabiki wa Simba?
Babu, ndio sababu ya kulalamika, timu sio mbovu, unakosaje ubingwa kirahisi mdogo wangu?
Sasa Mandala, wewe ulitaka ubingwa wakati Yanga yupo ni bora.
Narudia. Simba sio mbovu, unakosaje ubingwa kirahisi? Umecheza fainali ya Kafu mechi moja, piga Yanga. Kama umecheza na Mwarabu kule umemtoa jasho, unashindaje kupiga Yanga? Ambao Yanga anacheza na Jang'ombe wameenda hadi matuta kuchukua kombe. Hivi unanielewa sijui?
Kuelewa vizuri.
Huyo Yanga kaenda kucheza kombe la Muungano na Jang'ombe mpaka matuta ndio anamfunga Jang'ombe. Wao wamecheza na Berkane pale mpaka Berkane ulimi huu. Unashindaje kuchukua kombe? Una kikosi, una timu bora, una 10 plus wachezaji 10 watatu 10 plus. Unakosaje ubingwa kirahisi? Tunacheka si tucheke? Tuna hasira, tushafungwa mara 4. Piga Yanga mara moja tutolee heshima. Tunapigwa mara 5.
Lakini sasa kwenye zaidi sana mnacholaumu ni kufungwa na Yanga mara 5.
Sio kufungwa na Yanga, tuna kikosi bora. Unakosaje kombe kizembe? Una kikosi bora. Unakosaje kombe kizembe?
Kwani mpira si unabadilika, mpira una matokeo?
Baba. Yaani ukienda kupigana unatakiwa ujiandae. Ukipigwa unajua nimejiandaa lakini nimepigwa. Kuliko unaenda hujajiandaa afu ukipigwa. Hebu unanielewa vizuri?
Kwa Simba hajajiandaa.
Ukienda kupigana hujajiandaa afu ukipigwa. Ile ukijiandaa ujilaumu. Ile mechi kama tumejiandaa, tumepigwa tusingelaumu. Kwa raundi ya kwanza Yanga sio ametufunga raundi ya kwanza.
Nzuri sana moja.
Ulisikia shabiki anamlaumu kiongozi? Ulisikia? Kwa nini? Watu walijiandaa. Tumefungwa uwanjani kwenye pichi. Hii mechi tumeenda kizembe.
Sawa man, tuachane na hapo. Ilianza press ambayo ilikuwa inaongozwa na mwanadada, ikafuata ya kwenu ya viongozi. Juzi ikaja ya wazee ikiwapinga nyote mnao mtukana, mnao ataki Mangungo, ikisemekana ikiwepo bado hatihati ya wanachama wenu. Sasa kwanza ilianzia hapo. Hivi sasa Simba yetu ambayo iko mpo kwenye mvurugano wa Simba.
Kwanza marufuku kumdharau shabiki. Marufuku. Marufuku, yani ni marufuku kumdharau shabiki. Kati ya mwanachama wa Simba na shabiki wa Simba, shabiki ana thamani kuliko mwanachama.
Marufuku kumdharau shabiki. Shabiki ndo ananunua jezi, shabiki ndo analipa kiingilio, shabiki yeye ndo ananunua jezi, analipa kiingilio. Mwanachama kisa na kadi anataka kujipendekeza kwa viongozi apewe kiingilio cha bure. Mwanachama atakajipendekeza kwa kiongozi apate jezi ya bure. Marufuku kumdharau shabiki. Na ukimwona mtu ananyanyua mdomo eti anapiga kelele mashabiki, haitakii mema Simba. Simba ina mashabiki wengi kuliko wanachama. Je, mashabiki mkiona mnawatenga, mnawanyanyasa wakisusa. Business Simba inaendaje? Biashara. Sisi is commercial. Inaendaje biashara ya Simba? Wewe kwa akili yako Jeruti kaeka hela kwa ajili ya mwanachama Kisugu? Ndio akili yako. Kwa akili yako Jeruti kaeka hela kwa ajili ya mwanachama GB? Kwa akili yako. Kwa akili yako. Watu wanaweka hela kwa ajili ya wanachama. Shabiki.
Umesema bana wewe ni Mandala Revolution ya Simba. Unafanyaje revolution bado nyie kwa nyie sasa mna vijipande vipande ndani yenu, mara wewe Kisugu enda naye GB hakukubali, mara wao hawamkubali Mo hawamkubali Simba, wakati nyinyi ndio influencers wakubwa.
Kwani hao wote tulikuwa wote sehemu moja bwana babu. Sekonga wote tulikuwa wote sehemu moja na lengo lilikuwa wote moja. Wote hao unaosema. Na kwenye preferences yote ilikuwa moja. Wiki moja tu nyuma tulikuwa wote. Sijui mtu ana mawazo gani, wewe sijui mtu kapewa nini. Tulikubaliana uongozi unazingua wote, unaoona wote tumekubaliana. Uongozi unazingua utoke. Huwezi kumlazimisha mtu na mawazo yake.
Kwa hiyo wamewasaliti.
Watajua wenyewe kama amesaliti sijui nini.